Kwanza ulifikiria nini ukasema leo ngoja niwaonyeshe nikiwa namuogesha mume wangu? Sio kawaida.
Mimi mume wangu kwa kawaida huwaga namuogesha kila siku. Mume ni kama mtoto. Mume anahitaji kutunzwa. Mume anataka malezi. Mume anataka kudekezwa. Umeniona, mimi nawafundisha mpaka jinsi ya kuongea na simu ya mume. Ukiongea na simu ya mume usiongee kama unaongea na kijumbe wako alokushusha jina. Ukiongea na simu ya mume unatakiwa uwe na adabu na heshima. Yaani kama ulikopo umelala ndugu yangu nyanyuka kaa kitako. Kama ulikuwa umekaa kitako lala kabisa, legeza sauti. Ongea na mume wako kwa taadabu. Sio tunaelewana? Huyo ni mume. Na kama sio mume ni mwanaume, atabaki kuwa mwanaume. Haijalishi ana madhaifu gani, ana shida gani, ana matatizo gani. Ulichagua kuwa wa kwako basi awe wa kwako. Mimi mume wangu namuogesha kila siku, labda nikiwa naumwa. Kila siku namuogesha mume wangu. Na sabuni ninayemuogeshea ndio ile unayoiona. Ile unayoiona pale ni Lulu White Scrub Shower Gel. Ile ina vitu Lulu White Scrub Shower Gel. Ile ina maskrabu, ina masabuni, ina masingo, ina maliwa, ina takataka zote unazozijua za kumtoa nongo mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ndio ile ninamtoa nongo nayo mume wangu. Wewe unakaa na mume hujui kaoga wapi, hujui kanyolewa wapi, hujui kasafishwa wapi, hujui anavaa nini. Yaani unakaa na mume tu, unakaa na mume jina. Fulani anakaa na fulani jina, mume umuenzi, mume umuandai, hujui mume wako anataka nini, apendi kitu gani. Umenielewa? Hivyo haitakiwi. Kwa hiyo nikasema ngoja niwaonyeshe mwanaume anatakiwa kuogeshwa. Ameshatoka kwenye mikono ya mama yake na baba yake, amekuja kwako wewe, wewe ndo sasa hivi mama yake na yeye ndo baba. Kwa hiyo wewe mama unatakiwa umsimamie mume wako, ujue anakula muda gani, analala muda gani, anavaa nini, anakoga muda gani, anataka kitu gani, amekasirishwa na nini, unatakiwa umuulize. Labda sometime anarudi hayuko sawa, sio kwa sababu yeye kakasirika, kapayuka, kapaniki na wewe unajifanya umepaniki. Sasa tulia uone, tutanuniana humu ndani mpaka uchanganyikiwe. Huyu ananunia huku, yule ananunia huku, huyu ananunia huku, huyu ananukia huku. Kitu gani?
Sikiliza, sio mume tangu akuoe anachakaa, anakonda, apendezi.
Eh? Ndo yale yale. Ndo yale yale. Yale yale, tunarudi kwenye yale yale. Ndo mimi ninasemaga kila siku, kwani nyie wanaume zenu mnaishi nao vipi? Mbona mwanaume toka akuoe wewe alikuwepo yuko smart, mkakaa watu ananukia, yuko vizuri, ana muonekano vizuri. Toka kitendo cha kuoa fulani kaoa, tulitegemea akioa ndo atazidi kuwa mzuri. Mama toka kaoa anavaa masurupwete. Nguo za zamani mama zinamshuka.
Anakapauka
Yule baba kapauka, kapauka tena. Yaani wewe uwalaza hata sijui umetokea wapi.
kama ananyonywa damu.
Kitambi ndo usiseme. Mama kakauka kawa kama moja, hatazamiki, haangaliki, hana nuru ya uso. Ukiuliza ameoa. Yaani kaoa mke mmoja lakini kama kaoa familia, ndugu wa mke wamejazana mle ndani hivi mama. Wanavopishana yule baba pa kuhemea hana.
Matatizo ya ukoo yote
Matatizo ya ukoo yote anayamaliza yeye. Yule mwanamke analichumia tumbo lake. Mama aliwakutana dada zake wa hiari, anacheka nao, anapiga nao story, sitaki uongee na fulani, sitaki kitu fulani. Akianza kuchambwa yule baba anachambwa abakishi ninavyokuambia. Mwisho wa siku hana nguvu za kiume, simtaki. Kumbe yeye ndo kayataka yeye.
yataka mwenye.
Yule baba unamchamba kuanzia jua lile linapochomoza mpaka linapozama. Una kazi ya kumchamba. Hizo nguvu za kiume anatoa wapi? Wanaume wanaweka vitu kwenye moyo hawasemi. Yule baba akitoka nje akirudi ndani ana hamu zake, lakini akikuona, akifikiria yale maneno uliyomchamba usiku kucha, inanywea.
Akitoka nje akienda kwa mchepuko, performance iko vizuri.
Sasa kwa mchepuko anajaliwa, anaenziwa, atashindwa kupigwa performance. Akifika kule ni show show mwanzo mwisho. Wewe huku tena bora ingebidi tu uwe unakaa kimya, usiseme kama mume wako hana nguvu za kiume. Kwa sababu unajizalilisha, unatia aibu. Wewe una kazi ya kusema kila siku hana nguvu, anaishia kati, anafanya nini? Kumbe ananyong'onyea na mambo yako. Kati kati ya shughuli akikumbuka umemtukana tusi fulani, mama nyui inanywea tena. Yaani shughuli tena inakuwepo haipo. Si ndio shamchamba tena. Akienda kule mama ana relax, mama anaogeshwa, mama anafanywa hivi, mama anafanya, yani anadekezwa. Yaani ataacha kupelekwa. Nakwambiaje kule, nakwambia anailalia, anaiamkia. Yaani kutwa mara tatu, yani show show mwanzo mwisho.
Akirudi usiku akikumbuka ulichomwambia asubuhi, ana
Sasa wewe ukichamba ile kwenye status upumbavu, akiwenziwa anasema ai hana akili chizi huyu. Mwanamume wake hana nguvu za kiume tangu lini, toka lini? Atakuwa ana kasoro fulani. Huko anagombaniwa, watu wanapigana kwa ajili ya mume wako. Mume wako ndani hatoi hela. Mbona huko anasifiwa anaonga vizuri? Una kauli nzuri kwa mume wako, toa kauli nzuri. Ongea na mume wako, kaa na watu vizuri wakufundishe.
mume toka kuoea anapauka.
Ai, mume toka amekuoa wewe ndugu yangu ana yani kapauka paupau. Mume kapauka pau, kile kitambi hata sijui kimetokea wapi. Maana kitambi hakina nuru kama kifadulo kama utapia mlo. Hakina nuru kusema kama kile kitambi chako wewe kimekaza kiko vizuri, ngozi yako ina nuru. Mwanaume nuru hana, ukiuliza ameoa, kakatazwa marafiki zake wote asiongee nao. Wanaume wengine hawataki kuoa.
Mpaka dakika hii kuna wanaume hawataki kuoa, anaona bora awe single. Akilala sasa hivi akiamua amechoka, anataka kuamka kwenda sehemu fulani anaenda. Anataka, hana mtu wa kumbuguzi. Kuna wanawake wanasababisha wanawake wenzao hawataki kuolewa. Wewe unamuona rafiki yako anavoteswa na mke wake, anavyofanywa vile kama mtoto mdogo, anachambwa mbele ya watoto zake, hana thamani.
Ndio.
Wewe ukienda ukiona yale mambo utatamani kuoa?
Utamani.
Hauwezi kutamani kuoa hata siku moja.
Ndio maana vijana wengi inawezekana siku hizi hawataki kabisa.
Tena hawataki kusikia hata kidogo.
Wanaona
Watu wanasemaga yeye wanawake wengi, wanaume sijui wako wachache, lakini wanaume wako wengi. Ila sisi wanawake ndo tunasababisha wanaume wawe wachache kutokana tumewajaza hofu, tumewatia hoga, yani ni heka heka. Lakini wanaume wapo wengi tu, wanaonekana wako wachache kwa sababu sasa hivi wanaume wengi wamekuwa wajomba. Wanaume wengine wengi sasa wamekuwa ving'asti. Je, wanaume wako wengi, lakini je, kasimama kama mwanaume? Ndo tunapata grupu la watu wachache, kwa sababu walosimama kama wanaume ni wanaume wachache, lakini wote tuko sawa kwa sawa.
kwa muonekano wa kawaida wa wanaume ni wengi.
Kwa muonekano wa kawaida wanaume ni wengi, lakini wengi wamekuwa wajomba, wengi wamekuwa ving'asti. Ndio maana tumepata wanaume wamekuwa wachache, lakini wote wangekuwa wamesimama kwenye ule mstari wote wanaume, wanaume tuko sawa, wanaume wako sawa, wanawake tuko sawa, wote tuko wengi. Lakini balaa zito mama. Ving'asti mama, ving'asti. Unampata mwanaume mama, we mwanamke ndio uhangaike, ndio muhudumie yeye tena ninavyokuambia, yeye tena akifika nakwambia kwenye baa tena kijunga kiumu tena, kiglasi vile sio vinaitwaje vya plastiki, mama nakwambia baba anadanga hatari.
Walikuwa wanakujaga sana DM, siku hizi wamepunguza.
Wamepunguza sio, naona nawazalilisha. Mimi nataka upumbavu, mimi nataka ujinga. Mimi sitaki upumbavu wala ujinga. Kwanza kutongoza tongoza ovyo mimi naogopa. Na mheshimu mume wangu hatari sana.
Akija umempost.
Kwanza natongozwa mimi nataka nini? Nitoke niende kwa mwanamume mwingine nataka nini? Mwanamume wangu yule pale, tuko kazini wote, tukirudi nyumbani wote, nikitaka kwenda sehemu fulani napelekwa. Nikisema sasa hivi mume wangu njoo chumbani mara moja anakuja winja winja. Mume wangu nimechoka, tunapumzika, tutaendelea baadaye. Yaani anavyotaka na mimi ninavyotaka na yeye anataka.
Tunaenda shopping, mme wangu upo naye.
Niko naye kama unavyoniona. Haya, ninatoka mimi naenda kutafuta nini kama sio kwenda huko kuwekewa madawa tena nilale nizime nianze kupigwa mipicha tena nianze kurushwa mitandaoni nizalilike. Mimi sitaki. Sitaki, yani sitaki. Yani umwili wangu ni halali ya mume wangu. Katika wanaume ambao chini ya jua hili wanafaidi, basi mume wangu mimi mpaka namuonea gadonge. Natamani kabisa nimwambie jamani mume wangu, hebu hiyo mahali mimi jamani mume wangu anafaidi sana jamani. Mimi mpaka naona wivu jamani.
Yaani unaona nakufaidi mpaka unamuonea donge.
Jamani kwa sababu kwanza uwe weusi kila sehemu, sina weusi. Mimi mweupe kila sehemu unavyoniona.
Kwa nini wewe humfaidi yeye? Kwa nini tusiseme wewe unamfaidi yeye
Yeye anafaidi sana, yeye anafaidi sana. Yeye anafaidi sana kuliko mimi.
kuliko wewe unavyomfaidi?
Yaani mpaka mimi, yani mpaka nasemaga jamani, hapana kwa kweli mimi niachieni.
Kwa silaha yako unakimbiliaga Dalulu kuwaposti tu kwamba anayekuja DM umposti ili wengine waogope.
Yaani yoyote atakayekuja DM kunitongoza na mpost. Sihitaji kutongozwa, sihitaji mwanaume, yani waniache tu na amani zangu. Wasinione tu narusha klipu zangu, naongea mambo yangu, naongea maneno yangu, wakaniona huyu mtu sijui mtu wa aina gani. Na waheshimu jamani, kama unajijua shemeji yangu, ulikuwa una mpango wa kunitongoza, jishikilie, nitakuzalilisha. Kama unajijua shabiki yangu, baki kuwa shabiki hivyo hivyo. Mimi nitakuzalilisha mwenzako, adabu sina. Umenielewa eh? Tuheshimiane, mimi na mume wangu na watoto wangu, tuheshimiane. Na kuna wale watu wanaongea Lulu White anaongea maneno haya na mtoto mkubwa, sijui kitu gani gani. Kwani mimi sijui kana mtoto mkubwa?
Kuna vitu sometimes unaposti watu wanasema yani da Lulu unaposti video hii unaongea maneno yao na una watoto wana
Na mtoto mkubwa mimi sijui mtoto wangu ana miaka mingapi? Ana miaka 19. Anaelekea wapi? Anaelekea kwenye ndoa, anaelekea kwenye utu uzima. Anatakiwa kuna vitu avijue. Mimi mtoto wangu nikikaa naye nakaa naye kama rafiki yangu. Umenielewa? Sasa wewe unaisubiria mtoto wako mpaka aje kukaa chini na bibi yake, aje kukaa chini na shangazi yake, ndo akae aanze kumwambia 1 2 3 hivi na hivi, ndugu yangu litakuchwea. Mimi mtoto wangu kila kitu namwambia, mwanangu sio kama zamani. Sijui kwenye kuku ukikosea kile kidude cha uchungu kikipasuka, kuku wote anakuwa wa uchungu, sijui kitu gani gani, usilale na mwanaume, kulala na mwanaume mamako anakufa, sijui kitu gani, matokeo yako watoto zenu wanaenda kufanya vitu vya ajabu. Sasa hivi unamwambiwa kabisa, usilale na mwanaume, kuna mimba za utotoni, kuna kifafa cha mimba, utakuja kupata malazi, usitembee na wanaume za watu, kuna kulogwa utakufa. Yaani sasa hivi uso kwa uso kwa uso unakaa na mtoto wako unamwambia. Usimwambie kwa mafumbo mafumbo, kesho na kesho kutwa anaenda kufanya vile vitu, unakuja kupata hasara wewe. Hukumwambia mtoto wako unamuogopa. Mimi mtoto wangu namwambia uso kwa macho. Kuna moja, kuna mbili, sio kila sehemu naenda naye. Umenielewa? Sometime anaenda chuo, mimi niko nyumbani. Unajua hapa katikati kuna nini kinaendelea? Nakaa naye naongea naye. Kwa hiyo usinione mimi kama chizi. Mimi sina uchizi huo. Mimi naongea licha ya kuongea na mtoto wangu, mpaka kuna watoto wa wenzangu wanasema Dalulu unayoongea tunatamani hata wewe ungekuwa mama yangu. Huku jinsi kulivyo kama gamboshi.
Mngefikaje chimbo hili jinsi lilivyo huko? Sio poa.
Nilivyoona tu kwanza mazingira ya huku na jinsi unavyopambana na Lulu, nikakumbuka jinsi ambavyo unaongeaga kwamba jamani, sina hela, msiniombe hela, hela yangu naipata kwa tabu. Nikaona ya kweli yale, kumbe anasema.
Hela yangu naipata sana kwa tabu, alafu isitoshe mimi sina hela. Na hata kama ninayo mimi mwenyewe nina majukumu yangu pia natakiwa niyasevu. Wewe ushakuja siku moja nimekusaidia, jishikilie hapo hapo nilipokusaidia. Lakini wewe kila unaposhikwa na shida unaniwazia mimi. Ina maana wewe huna ndugu, huna marafiki wengine, huna wazazi, huna miguu wala mikono wala macho. Tuseme labda mlemavu, walemavu wenyewe wako barabarani wanaombaomba. Wewe una shida gani? Una matatizo gani? Wewe ukishikwa na shida unanipigia mimi, unanifuata mimi. Ni mimi tu peke yangu umenikalia kooni. Mimi mbona nikishikwa na shida nasema na shida zangu? Mimi nitakuja kusaidiwa na nani? Alafu siku hiyo nishakusaidia mara mbili, mara tatu, mara tano, nikikwambia sina unanuna, unakasirika. Unakasirika nini? Unakasirika kitu gani ukiambiwa sina?
Wakati mara ya kwanza umekuja nimekusaidia.
Nimekusaidia mara pili, nimekusaidia mara tatu. Kwa hiyo mimi ndio nakusaidia wewe tu, majukumu yangu mengine mimi sina. Nina watoto, nina ndugu, nisiwasaidie nikusaidie wewe. Jamani, tuishini kwa mipaka tu, kila mtu ana mikono. Kuna ngano zipo, kuna sambusa, kuna vitumbua vya kuchomwa, kuna maandazi ya uzo, kuna karanga zipo. Yani msingi wako ni mchanga na chumvi, basi unachekecha unaenda kuuza. Tuacheni. Yaani ukija labda uniambie Lulu White ni 50,000, ni shilingi 30,000 kafanya msingi, kwa sababu ukiwa unaombaomba kila siku utakuwa unaombaomba. Je, unafanya kitu gani?
Yaani una shida kweli, unahitaji kitu cha kufanya upate kipato, mtaji wa 50,000 ukakaange chapati, Lulu White atakusaidia.
Ukachukue matunda ubebe beseni la ndizi barabarani, kuna wanaume hawana nguvu za kiume, pamoja na miogo wauzie pale, ndugu yangu aitafune, na karanga zile mbichi yaka. Njoo uniambie, msingi shilingi 40,000, 30,000 nitashindwa kukupa, nitakuwa na roho mbaya. Nakupa, nenda katafute. Sio nakupa ukaleleo, kesho utakula nini? Kama sio kunitia ubaya kitu gani? Mnanitia ubaya ni sio kuwa nao mtoto wa watu. Sina roho mbaya, lakini mnataka kunitia roho mbaya ni sio kuwa nayo. Watu tunachoka jamani. Watu tunachoka. Yaani kama una namba yangu uko nayo kwa ajili ya kuona status zangu, niko na mume wangu na kula raha zangu, uanze kuniomba hela, futa. Futa. Mimi nataka wale watu ambao wanaonipigia simu najisikia mpaka raha. Kuna watu wakipiga simu zao mimi nachanganyikiwa. Najua huyu hana la kunishauri, hana la kuniambia zaidi ya kuniomba hela. Umenielewa? Simu zao naziona, lakini mtu huyu unaogopa. Kwa nini mtu usipige simu? Vipi da Lulu, umeamkaje? Oh, Lulu White vipi, unaendeleaje na watoto na shemeji hivyo? Tunamisi simu za kusalimiwa, sio wengine hatunaga wazazi. Tunamisi tu watu watusalimie, watufariji basi.
Kujuliana hali.
Jamani, shida nini? Hebu niacheni, mimi nimeteseka, nimetoka mbali jamani.
Na Lulu
Niacheni tu. Nilipotoka mbali sikuwaona. Wakati mimi nateseka, niko mbali, niko huko, niko huko, nateseka, niko huko, sikuwaona.
unakula ugali wa maskani na Mr.
Yaani sikuwaona. Wakati huo mimi nakaa nashinda na njaa na uwawinga na kula mlo mmoja nalala mpaka kesho tena nakula mlo wa pili. Sikuwaona. Sasa hivi wametoka wapi? Yaani kama ndio huo uchawa, naona uchawa umepitiliza, afu mimi sitaki chawa. Mimi sihitaji chawa katika maisha yangu.
Hujamnunia mtu, hujamkasirikia.
Nimkasirikie mtu wa kazi gani? Mimi nina muda wa kukasirikiana na mtu? Wakati nateseka mimi sijamnunia mtu na sijamuomba mtu na sikumlilia mtu shida kama kuna moja mbili tatu hivi na hivi. Sijawahi kumlilia mtu shida. Sijawahi kutiatia huruma, sijawahi kumnunia mtu, sijawahi kumchukia mtu. Mimi unavyoniona maisha yangu toka sina ni furaha na amani tu. Kwa hiyo wao wanaotaka kunitia ubaya sasa hivi, mimi ubaya na uhitaji na ninaupokea, niko nao lele lele. Yaani ubaya nanuka nao, natamba, nanuka nao, natamba nao na nanuka harufu ya ubaya mpaka dakika hii. Alafu siogopi. Yaani siogopi, nautaka tu.
Ukiwa na shughuli yako ukaja kwa Lulu White akuchangia, akakuchangia 200,000, basi jua akiwa na jambo lake lazima 200,000 ikutoke.
Yaani utaratibu uko hivi, ukishakuwa na jambo lako, ukija kwangu, yani ndio umenikuja kunialika jambo lako, nimekuchangia kamati yako kama 200,000. Ukija kwangu mimi nichangie kamati yangu ile 200,000, tupo kwenye michango. Utachanga 200,000, ukitaka kuzidisha utazidisha. Lakini unapokuja wewe kwangu umetoa 100,000, unataka nirudi mara mbili na 200,000, nitakuangalia kwanza. Kwa sababu sasa hivi watu ubabaifu umekuwa mwingi. Yaani mtu anataka utoe laki kwa 200,000. Umenielewa eh? Laki kwa 200,000, alafu yeye utajuaje kama atarudi kwa 300,000? Atazidisha mara tatu yake, utajuaje? Eh? Wengine sasa hivi watu wanakimbia. Watu sasa hivi wamebaki na madeni. Watu sasa hivi hawana maisha kwa ajili ya mitunzo. Mtu anaipokea anapewa milioni 4, anaipokea anapewa milioni 4, anaipokea ile milioni 4 lele lele. Lakini mimi nitaipokea ile milioni 4 kurudi kwako na milioni 8 naweza. Lakini wewe umeniletea mimi mtego. Unajua Lulu kwangu atarudi, ila mimi kwako utarudija na milioni 12? Eh? Au ndo nitapata pressure na kisukari kwa pamoja. Leo juu juu niache kutengeneza kazi za wateja nianze kukuloga wewe. Wapi na wapi?
Yaani sasa hivi uwezo wa kurudi mara mbili ninao, sio kama sina, ninao. Lakini kama umenipa 100,000 yako, nimerudi na 120,000, usinikasirikie. Ile 20,000 yangu na wewe nikipata shughuli nirudishie 20,000 yangu. Mimi sijawahi kumkasirikia mtu. Yaani eti mtu niende nimtunze nimpe 150,000 ashindwe kurudi na 300,000 nimkasirikie mtu, utajuaje labda kweli hana. Maisha magumu. Sasa hivi michezo imekuwa na mashughuli yamekuwa mengi, michezo mingi, tuna familia, tuna majukumu. Unataka mambo ya milioni 10 kwa milioni 20. Eh? Kwa sababu gani? Watu hawana maisha, watu washauza magari, watu washauza majumba, watu wameuza maviwanja, watu wamefilisika kwa ajili ya kurudi mara mbili. Mtu hana kitega uchumi chochote. Kapokea jukumu. Na kwa nini upokee jukumu? Mimi sasa hivi mtu akiniambia hivi Lulu White nataka kukupa jukumu fulani, mambo yangu yamenibana. Namwambia usinipe jukumu, mimi mwenyewe nina shughuli yangu kwanza kubwa inakuja. Na shughuli kubwa sana tu, yani mashabiki zangu, pambe zangu zikae attention. Yaani nina jambo langu kubwa na ninataka kulifanya kwa nina jambo kubwa na ninataka kulifanya kwa ukubwa.
Nalikumbuka tuna jambo
Kwa hiyo jamani, nikiona nimebanwa, sina tamaa ya pesa kuitafuta, najua. Nitakwambia ndugu yangu usinipe jukumu, acha. Ila mimi kwako kwenye shughuli yako nitakuja, nitakula keki ninavyojua. Alafu wewe ukitaka kurudi mara mbili rudi, ukuwezi kurudi mara mbili acha, unachojaliwa wewe. Hata changu kile kile nilichokupa nirudishie. Siwezi kununa wala kukukasirikia. Kwa sababu wewe huna ukaibe. Ukaibe.
ila kumbe mitunzo mingi mjini siku hizi dili dalu.
Yaani mitunzo dili, lakini hata hivyo watu sasa hivi wengine wamekuja, yani mtu anaanza ushoga na wewe akishajiona na shughuli, yule mtu anaanza ushoga na wewe, mama anataka, yani nakwambia siku hiyo utakuwa unapigiwa simu nakwambia kama bwana mpya, penzi jipya, asubuhi, mchana na jioni, umekula nini, unafanya nini, ndio mtu anapokuja.
Yaani watu wanafanya makusudi.
Umepika, nataka kuja kupikia, atakuja kupikia, atakuoshea vyombo mama. Kumbe pale tayari ana shughuli, ana jambo lake, ndio ushoga unapoanza hapo ninapokuambia.
Mtego. Mtego.
Mtego ana jambo lake. Sasa jichanganye, ingia kwenye mfumo, nenda kampe hela yako, unaenda si ndo shoga tena, ushoga mpya, mpe 500,000 yake, shughuli yake kaimaliza, uoni simu, uoni message, roho yako juu juu tena. Yule mtu arudi tena ndo kaingia mitini.
Shoga nimemfanya nini mimi? Kumbe ashapanga
Unajiuliza mara mbili tatu, kumbe shughuli yake ishaisha. Siku hizi watu wanaunga ushoga akiwa na mashughuli. Mimi ushoga ukishakuwa na shughuli, mimi shughuli yangu imepita, umekaa kimya. Wewe una shughuli ndo unakuja unaanza kuunga ushoga na mimi. Wapi na wapi? Yaani kama ulijua kukaa kimya kwenye jambo langu, endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Au kama unataka kuja kuunga ushoga na mimi, usije kuunga ushoga ukiwa una shughuli. Yaani una shughuli wiki mbili mbele unakuja kuunga ushoga kwangu, wewe chizi. Eh? Umevurugwa kitu gani wewe? Mshamba wa pesa au? Au ndo tapeli, utapeli umekukaa kwenye damu. Sisi wengine hatutapeliki. Hususan mimi binafsi sitapeliwi.
utapeli.
Yaani sitapeliwi. Alafu mimi jinsi nilivyo sasa nikwambie. Mimi pia vile vile sio chizi shughuli wa kuchanganyikiwa na shughuli. Umenielewa?
Ubabaikishwi.
Sibabaiki shughuli na sipapatiki shughuli. Ukinitaka nitakuja, ukinitaka umekaa kimya na mimi nakaa kimya, sina habari na wewe. Kwa sababu mimi nikitaka mume wangu anipeleke kwenye nani, kwenye taarabu ananipeleka, naenda kusikiliza makelele mpaka nachanganyikiwa. Nikitaka leo mume wangu sitaki kwenda kwenye mataarabu, nipeleke sehemu iliyotulia nikale upepo, ananipeleka. Yaani ninapotaka kwenda napelekwa na mume wangu, sio chizi shughuli kusema nimechanganyikiwa kiasi kama hicho. Kwa hiyo yani unavyotaka na mimi nataka. Ukunitaka umekaa kimya wala sikuulizi.
Dalulu, mimi leo bwana nina mengi kwa sababu muda mrefu bwana, alafu inabidi tumalize kila kitu bwana. Juzi niliona bwana Mr. Itaba na Lulu, ni mara nyingi unaposti ukiwa na mume wako mkiwa kwenye mishe za kila siku, sometimes mnaenda mapolini kutafuta dawa na nini, lakini moja ya video iliyokuwa gumzo juzi ni wakati unamuogesha. Story ni nyingi sana.